Bradhangu naye akaenda akainua ile chai kutoka kwa jiko. Nikapigiwa tena simu na anti yangu, akaniambia mama amekufa, amempeleka mochari, si hospitali. Bradhangu ndiye amemuua.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Leo nimekuletea story ambayo inaweza ikakugusa kwa namna moja au nyingine. Sina mengi ya kuongea, ngoja tumsikilize mama huyu aweze kutuelezea historia ya maisha yake mpaka kaka yake kumuua mama yake.
Kwa majina naitwa Fidelis Kasipa Muli, niko na miaka 37 years old. Mimi ni mtoto wa tatu kutoka kwa tumbo ya mama.
Tupatie story yako, how you lost your mother and where na mahali imekufikisha.
Mamangu alikufa tarehe 3 mwezi wa tatu 2019. Nilikuwa kazi Donholm. Nikapigiwa simu nikaambiwa mama ni mgonjwa. Kuambiwa mama ni mgonjwa, nikaambiwa amepelekwa hospitali. Kukaakaa, ikifika kitu saa 3:30, nikapigiwa tena simu na anti yangu. Akaniambia mama amekufa, amempeleka mochari, si hospitali. Nikawauliza ni nini mbaya. Akaniambia brother yangu ndiye amemuua. Bosi yangu alisikia nikilia, nikipiga nduru nikilia, akaniuliza ni nini mbaya. Nikamweleza, akaniambia hiyo masaa yote ulikuwa napigiwa simu, mbona hukuniambia ni nini inaendelea? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Akaniambia sasa utafanya nini? Nikamwambia itabidi niende nyumbani. Nikachukua gari, nikapitia mochari. Nikaona mamangu. Nikaenda mochari nikaona mamangu. Ukweli nilipata mamangu amekufa. Nikashika njia, nikaenda nyumbani. Kufika kwa nyumbani nilipata watu wapo. Wakaniambia mama asubuhi alikuwa anapika chai. Bradhangu naye akaenda akainua ile chai kutoka kwa jiko. Akainua, akarushia mamangu kwa macho. Mamangu akatoka mbio, akaenda kuanguka nje. Kuanguka nje akachukua kijiti, akamgonga kichwa, akamgonga. Akaacha kama amekufa. Akarudi akakaa hapo nje akimwangalia. Sasa watu walikuwa wamekuja juu ya hiyo, wakakuwa wamekuja wengi. Yeye akasema yeye si yeye ameua mamangu. Aliona watu wametoka na gate, wamekuja mpaka mahali mama alikuwa, wakamchapa kwenda kumpata, akapata amekufa. Sasa hapo yeye askari wakakuja, watu walikuwa pia wanataka kumuua. Watu wa askari wakakuja, wakamzuia, akashikwa, akapelekwa jela. Ile wakati tulikuwa naenda kuona mamangu akiwa mochari wiki ya kwanza, nikaenda mpaka mahali amefungiwa prison. Nikaenda nikauliza, nikasema nataka kuona bradhangu. Wakaniruhusu nikamwona. Akaniuliza, mlizika mama? Nikamwambia hapana, hatujazika mama. Mnamshika lini? Nikamwambia Hatujapanga mazishi juu pesa inatakikana ya kupanga mazishi. Sasa tumegharamia hiyo mazishi, tulichanga pesa, mafriends wakanichangia, wakachanga, kila kitu ilikuwa na cost 300. Ndio tulimpeleka nyumbani tukampumzisha. Kutoka hapo mi nilikuwa nimeweka biashara juu ya ile changamoto ya mama. Pesa yote nilikuwa nimeweka biashara, biashara ikafilisika, ikanibidi nihame mahali nilikuwa nakaa juu ya kuchekelewa na watu, mpaka nikakuja mpaka mahali sasa niko.
Ilikuwa uhusiano gani kati yako na brother yako? Yaani wewe unaona ni nini ilimfanya muue? Na
Kijana kichwa yake inajulikana si mzuri. Kichwa yake, wakati tulienda Mathare after kumaliza hii maneno ya mama, aliambiwa apelekwe akapimwa kama kichwa iko mzuri ndio kesi ianze. Penye tulienda huko Mathare, ripoti yenye ilitoka ya daktari ilisema kichwa yake ni mbaya. Tukawa tunaenda kila mwezi tunaenda kusikiza kesi. Yeye hana wakili wowote, anasimama aongee. Yeye mwenyewe ameandika kila kitu, anaamuka saa kesi yake anasoma kila kitu yote ameandika. Penye mama aliona watu wamekuja, wamefahamia mama wakamuua. Yeye hiyo ndio ni statement yake huwa anaongea kila mara tukienda kwa kesi. Sasa venye corona ilikuja, hatukuwahi kurudi tena kwa huko juu hakukuwa watu wanaingia. Saa hii mimi siwezi eleza hali yake venye yako juu hatuongei na niko na miaka 2 kama sijamuona na macho yangu.
huyu ni brother yako sasa. Na sasa watu walijuaje yeye ndiye ameua mama?
Watu venye mama alipika nduru, kuna huyu brother yangu mdogo alikuwa nyumbani na yeye alikuwa pale nje anangojea mama amalize kupika chai wapatie wakunywe. Sasa yeye aliona huyu kijana alienda jikoni akatoa chai.
Ye huyo brother mdogo alikuwa na miaka ngapi?
Saa hii ako na 21.
Oh, hii ndio mdogo. So hiyo alimuona hiyo brother yake alisema aliona aje?
Alikuwa amemaliza form 4. Aliona sasa mama alitoka jikoni na nduru. Yeye alikuwa amekaa nje. Juu brother yangu alikuwa ndani. Akaona mama akifanya hivi, ngozi ikitoka venye alikuwa anafanya hivi, na akakimbia akaanguka nyuma ya mbafu. Brother yangu akaenda akachukua kijiti akamgonga tena, akamgonga akamgonga, na huyu brother yangu akakimbia akipika nduru. Juu angekaribia hapo hata yeye angeuliwa. Akakimbia akaipika nduru, watu ndio wakakuja. Kukuja brother yangu akasema yeye hakuna kitu amefanya na si yeye amefanya mama hivyo. Sasa ndio akashikwa.
Okay. So hebu tueleze sasa vile hiyo mwaka ilienda mpaka ikakupata ukapata kwa hii maisha sasa.
Hiyo mwaka iliniweka mahali mbaya juu ilinibidi nini mwezi tena hiyo mwaka mwezi wa 7 mtoto wangu akaaga. Aligongwa na pikipiki. Aligongwa na pikipiki nikampeleka Kenyatta, akalala siku moja, siku ya pili akaaga.
Same year.
Same year yenye nilipoteza mama.
Poteza mama.
Nikasaidiwa na majirani, tukaenda tukamshika, tukachanga pesa tukamshisha. Kutoka hapo 2021 pia maisha ilikuwa inanifinyilia. 2021 mwezi
Hebu tuambie hiyo scenario ya maisha ikikufinyiria kiaje, tupatie scenario.
maisha inanifinyilia sana juu ile maisha nilikuwa nakaa, nilikuwa najiweza kujinunulia chakula bila kuenda kazi juu nilikuwa na kazi yangu.
Nilikuwa najilipia mtoto wangu shule, nilikuwa na biashara.
Ulikuwa na biashara?
Nikawa vitu mingi za nyumba nikauza, nikabaki sina juu ya niweze kusaidia mtoto. Sasa ikaendelea ikakuwa ni shida sana juu ni mwaka moja tu nikiwa na hiyo shida, mwaka ingine 2021 brother yangu naye akakuja akagonjeka. Nikamtumana akakuja. Nikakaa na yeye kwa nyumba nikimpeleka hospitali. Nikaambiwa nimpeleke Kenyatta. Kumpeleka Kenyatta, daktari akaniambia aende apimwe kama wako na kansa. Juu mdomo yote ilikuwa, ulimi haikuwa inainuka, ilikuwa imefura ndani. Hakuwa anaweza kukula, hakuwa anaweza kukula kitu chochote. Akaadmitiwa. Hapo kuadmitiwa niliitishwa pesa, sikuwa na pesa. Tukarushwa nje. Nikasema hata mkinirusha nje, mi mwenyewe namwacha hapa na niende nyumbani. Mimi usema ukweli nilimwacha Kenyatta hapo reception. Akalala hapo. The following day ndio daktari akanipigia simu. Akaniambia nikuje niandikishe. Nikaandikisha, hatuna wazazi, hatuna pesa. Pesa ilikuwa nayo nimejaribu kumpatia usaidizi, mpaka sasa sina hata pesa yoyote. Ndio wakamuadmit. Kuadmitiwa akalala. Penye alikatwa nini ya kwenda kufanyiwa testing, wakapata ako stage 4. Kupata ako stage 4 hakumaliza wiki. Juu alikaa hapo wiki mbili, wiki ya tatu akafanyiwa testing. Hii wiki moja ingine ya nne ndio alikuja, nikapigiwa simu nikiwa naenda kumuona. Juu kila wakati walikuwa wananiitisha pesa. Nikikumbuka siku ya kwanza hakuweza kukula, nikaambiwa ninunue pipe ya akimblendiwa chakula naenda nampatia na pipe. Siku hiyo ingine na hiyo pipe ya kukula nikaandikiwa niende Nairobi Hospital ninunue, na sikuwa na pesa, ilikuwa ina cost 20,000. Nikajaribu kupigia watu wa kwangu, auntie yangu ndio alinisupport. Na ingine daktari sijui mimi walitoa wapi pesa, wakaniambia niende, wakaniandikia risiti, wakaniambia niende nayo Nairobi Hospital watanipatia. The following day wakaniambia ninunue hii ya throat ya kupumua, nayo ilikuwa ina cost 15,000 na mimi sikuwa na pesa. Ikabidi niepe brother kwenda kumuona ndio ya pesa, na hakuna pesa ya kununua hiyo pipe. Nilikaa siku mbili, siku ya tatu daktari akanipigia simu. Kwenda nikapata washanunua pipe. Hii walikuwa naitisha ya 15,000 wamenunua, wakaweka kwa bill. Sasa wakaendelea siku ya tatu, siku ya nne, nikiwa barabarani kwenda kumuona, nikapigiwa simu, nikaambiwa nije kwa haraka. Kukuja sikuamini. Nilienda straight kwa kitanda mahali nilikuwa nimemwacha jana, sikumpata. Nikauliza mwenzao, ukaniambia niende niulize daktari. Daktari akaniona akaniuliza niko na nani. Nikamwambia niko peke yangu. Akaniuliza huna mtu mwingine? Nikamwambia sina, niko hivyo peke yangu. Mwingine ni brother yangu mdogo. Akaniambia brother yako ametuacha saa 6:30, ungependa kumuona? Nikamwambia eh. Akanipeleka, kwa ukweli nikapata ashaenda. Kutoka hapo akapelekwa mochari. Kupelekwa mochari, mbele ya hospitali ilikuwa hiyo siku alitolewa kwa kitanda ilikuwa imefika 120 na ikusimama. Kupelekwa kwa mochari, bei ya pesa ilikuwa na njihesabu na hospitali pia ilikuwa ina njihesabu. Hatuna mbele wala nyuma.
Brother yangu alikaa mochari for 1 month juu hakukuwa na uwezo mwingine. Na mi nilikuwa naamka asubuhi naenda kwa social work. Na waenda kuwazidi kuwaeleza na wako wananisikia. Mwisho mwisho ndio niliitwa. Nikapatiwa barua nikaambiwa nipeleke kwa watu fulani, kwa social worker wa hiyo nini ward. Ndio nikaenda akaniuliza maswali nikamjibu. Kila kitu alikuwa ananiuliza nikamjibu. Akakonfirm kwa chief wetu mwenye nilimpatia namba yake, akampigia akamwambia ni ukweli hao watoto hawana wazazi na hawana chochote wanaweza uza. Chenye wangeuza yote wameuza mtoto akiwa hospitali. Tukaandikiwa, tukaambiwa sasa tutafute pesa ya mochari. Nilichangiwa na watu, nikalipa bili ya mochari na ya kununua jeneza na gari ya kumpeleka nyumbani. Tukaenda tukamshika. Kutoka hapo maisha mimi inanipeleka vibaya sana kabisa kabisa kabisa, hata siwezi sema. Mpaka nikapatwa na ugonjwa ya pressure. Kila mara nikifikiria pressure yangu inapanda. Juu hizi maisha yenye nilikuwa nimechagua katika maisha yangu, na sikuwa najua kama maisha inaniweza nifikisha hapo. Kwa sasa ndio nilihama mtaa wa Kawangware nikakuja kukaa huku.
Huku nimeona ni kijiji iko dirty, kuna uchafu. How do you survive here? Na napata aje chakula?
Chakula mimi huenda vibarua. Nisipoenda vibarua siwezi pata kitu ya kukula. Naamka asubuhi, huwa mtu anaenda kazi, naenda nakaa mahali tunangojea kazi, napata kazi. Napata pesa ya kukula na ya kupelekea msichana wangu shule.
Na hapa sasa una survive aje na hii huku hakuna kolera, maisha huku iko aje?
Maisha ya huku ni ngumu na ni mbaya, ni ile tu mwenyewe we mwenyewe ujikinge, ukuwe msafi. Kama ni maji unachemsha, unaweka dawa maji ya kunywa, unajizuia.
Okay. Angalia hapa kwa kamera, uambie watu wanakuona, kama mtu angeweza kukusaidia ungesaidiwa nini saa hii?
Mimi nikisema kusaidiwa naweza saidiwa kifinance, food na karo ya kulipia mtoto wangu shule.
Na ulikuwa unafanya biashara.
Na nilikuwa pia nafanya biashara. Ningependa kama naweza pata pesa ninaweza anza biashara, inaweza saidika.
Ni pesa ngapi hiyo?
Kwa saa hii maisha ni ngumu. Biashara nilikuwa nayo nilikuwa nimeanza ya 80,000. Na saa hiyo pesa 80,000 2020 ilikuwa duka stock mzima. Kwa saa hii haiwezi, inaweza 200,000. Hiyo ndio inaweza kuwa imesimamia stock ninunue kila kitu.
Sasa hii ukipata 200,000 Kenya shillings ama 300 unaweza fanya biashara
Naweza fanya biashara vizuri sana.
na ujaribu kubalance maisha.
Ndio.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, una lipi la kuongea juu ya kisa hiki? Tuwekee komenti yako na tutajadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.